Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa, tuweze kufahamu moja kati ya faida kubwa ambazo unazipata pindi ambapo unakuwa ni mtu wa kiroho, ama tunasema kwenye afya yako ni nini ambacho kinaweza kikajitokeza ama kikaonekana pindi ambapo unakuwa ni mtu wa kiroho. Ni jambo ambalo ni zuri sana pindi ambapo unakuwa ni mtu wa kiroho, kwa sababu ziko faida kubwa ambazo unazipata. Faida ya kwanza ni kwamba unafanikiwa ama unafanikisha swala zima la kuishi kwa muda mrefu, na hii ni kwa sababu kwa asilimia kubwa unapata amani ambayo hii amani inakuwezesha maisha yako kuweza kuwa ni marefu zaidi, hata wakati mwingine kupata furaha ambayo inastahili kabisa katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo na hii kitaalam kabisa inaweza kuonyesha ya kwamba watu ambao wako vizuri katika mazingira yao ya kiroho au wana uwezekano wa kuishi umri mrefu ama kwa muda mrefu kuliko wale watu wengine ambao wanakuwa wakiishi maisha ya kawaida yasiyokuwa ya kiroho, ama tunasema yasiyokuwa na utambuzi wa imani fulani, ama katika mazingira fulani ambayo yanakuwa na imani ambayo ni safi ama imani ambayo ni nzuri. Kwa hiyo wale ambao basi wameweza kukaa vizuri katika mazingira yale ya kiroho, mara nyingi wana bahati kubwa ya kuweza kuishi kwa muda mrefu zaidi, ama wanakaa kwa kipindi kirefu zaidi kwenye maisha ya hapa duniani. Lakini pia faida nyingine ni kwamba unapata faida zaidi katika mfumo wa hisia imara, ama hisia zako zinazidi kuwa imara zaidi, na hii ni kwa sababu zitabeba mambo chanya zaidi kuliko kubeba mambo hasi, ama tunasema utakuwa ni mtu ambaye una mafikirio mapana na mazuri zaidi kuliko kuwa na mapungufu katika kufikiria kwako, ama kufikiria katika hali ambayo wewe mwenyewe inakuwa tena inakuteteresha kiimani ama inakusumbua. Kwa hiyo mara nyingi watu ambao basi wamekuwa ni wa kiroho wana faida kubwa zaidi ya kuweza kuimarika katika hisia zao. Hisia zao zinakuwa na uimara mkubwa zaidi, na hii ni kwa sababu wanakuwa wanatafakari vitu katika hali ambayo ni ya uzuri zaidi kuliko katika hali ambayo inakuwa ni ya ubaya. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kufikiria vitu katika hali ya uasi. Ndio maana ni mara chache sana kwa watu ambao wako katika mazingira yale ya kiroho kuweza kufikiria vitu ambavyo vinaweza vikawa pengine ni viovu kwa muda mrefu zaidi, na hichi ni kitu ambacho kinasaidia. Lakini pia hii husaidia zaidi kuweza kukujengea mfumo mzuri wa kiafya, hasa zaidi katika kuboresha mifumo ile ya ndani zaidi, ama hii inafahamika kama vile immune system, ama tunasema afya yako ya mwili inakuwa sawa kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri, unaimarika zaidi kiafya, na hii ni kwa sababu ya amani pia ambayo utakuwa umeipata kutokana na mazingira haya ya kiroho, lakini pia na mifumo mingine itakavyokuwa iko sawa. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia hii inapunguza uwezekano wa kupata maradhi ama magonjwa ya mara kwa mara pindi ambapo unakuwa ni mtu wa kiroho. Ni mara chache sana ukakuta mtu ambaye ni wa kiroho basi akawa anasumbuka zaidi na maradhi ya kila mara ama ya kila wakati, na hii ni kwa sababu pia mazingira haya yanamwezesha kuweza kumwepusha na vitu vingi, lakini pia kwa sababu ya imani yake kubwa ambayo atakuwa ameambatana nayo, hii inaweza ikampunguzia madhaifu mengi zaidi ya kimwili ya kawaida. Lakini pia hii inasaidia zaidi kuweza kuongeza kujiamini kwako, lakini pia na kuweza kuwa vizuri zaidi ama imara, na hii ni kwa sababu ni mtu ambaye una utambuzi mzuri ama umeimarika zaidi katika mazingira yale ya kiroho. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, ni jambo ambalo ni la kipekee. Kwa hiyo inachotakiwa ni kwamba inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utafahamu vizuri kuhusiana na misingi yako ya kiimani. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia, kitakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa. Lakini pia hii inakufanya basi uweze kuwa na ushirikiano mzuri ama sapoti kubwa ambayo itakuwa ni endelevu. Ndio maana asilimia kubwa watu ambao wanashirikiana vizuri zaidi ni watu wale ambao wanakuwa wako katika mazingira yale ya kiroho. Inaweza ikawa ni kanisa kama kanisa, ama inaweza ikawa ni mkusanyiko fulani, ama inaweza ikawa ni imani fulani. Basi mkikusanyika kwa pamoja, basi kunatokea sapoti ambayo ni kubwa. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinaweza ikawa ni endelevu, na hata katika maisha yako binafsi unaweza ukapata faida ya sapoti kubwa, na hii ni kwa sababu tayari unafahamika zaidi ama unashirikiana vyema zaidi na wenzako katika masuala mazima ya kiimani. Kwa hiyo hata kama kuna tatizo ama kuna jambo linaweza likakupata, ni rahisi zaidi kuweza kushirikiana na wengine Na hii ni kwa sababu umekuwa pamoja nao katika mazingira haya ya kiimani. Kwa hiyo inatengeneza mfumo ambao ni wa sapoti kubwa sana. Sapoti hii inakuwa ni endelevu hadi pale ambapo uhai wako utakapochukuliwa labda na Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hiyo unakuta unasapotiwa, na hii ni kwa sababu tayari umeshirikiana vizuri na watu wa kiroho, ama tunasema umekuwa pamoja, ni kitu ambacho kinakuwa ni kikubwa zaidi. Nikushukuru sana, niseme asante. Tuweze kukutana tena katika funzo lingine ambapo tutajifunza mambo mengi zaidi katika hali ya kuweza kuimarisha mfumo wa maisha yetu.